Na hapa mimi natoa taarifa tu, narudia tena, ni taarifa tunatoa. Katika nafasi ya ubunge kuna mapingamizi yalikuwa yamewekwa. Liko pingamizi la Jacqueline kwenda kwa Olenasha. Sasa baada ya kupokea mani, tuliona kwamba pingamizi la Jacqueline kwenda kwa Olenasha halina msingi, kwa sababu tumethibitisha kwamba wale wadhamini wote ni halali. Kwa hiyo pingamizi la Jacqueline tumetupia mbali, nimetupia mbali, na kwa sababu hiyo Olenasha mchakato wake unaendelea, yani anaendelea kwenye mchakato wake wa kuwa mgombea, na pingamizi la Jacqueline halina msingi. Na Olenasha naye aliweka pingamizi kwa Jacqueline, na yeye baada ya kulipitia tumeona kwamba pingamizi lake naye pia halina msingi. Kwa hiyo Jacqueline anaendelea na mchakato wake wa kugombea ubunge, kwa sababu Jacqueline aliambiwa alete wale ambao wameorodheshwa kwamba sio halali. Aliwaleta wote, ingawa si wote, lakini wale wameleta wengi, wachache ndio hawajaleta. Wale waliowaleta wamethibitisha, ambao kwa wale waliothibitika wanakidhi idadi ya yeye kuendelea. Na Olenasha naye aliambiwa alete watu wake kuthibitisha madai ya Jacqueline kwamba sio halali. Olenasha naye amewaleta wale wote na wamethibitisha hapa na tumewaona kwa macho. Na katika kuthibitisha, hatukuthibitisha peke yetu, tuliwaita na waliotoa pingamizi. Kwa mfano wale walioletwa na Jacqueline, walioletwa na Olenasha kuthibitisha Jacqueline alikuwepo, akawaona kwa macho na vitambulisho vyao, na kibidi kuhoji wote wakiwepo hapa, akaridhika, huyu atoke, huyu atoke, huyu atoke, huyu atoke. Na upande wa pili hivyo hivyo, na CCM nao wale wa Jacqueline CCM walikuwepo wakathibitisha. Kwa hiyo baada ya kufanya uthibitisho huu wa pande zote, ndio maana tunasema kwamba Jacqueline amethibitisha wale watu ni halali, na CCM walikuwepo wakathibitisha, na wa CCM pia vivyo hivyo. Lakini ilikuwepo pingamizi pia la Mheshimiwa Olenasha, mgombea William Olenasha kwenda kwa mgombea wa ACT. Olenasha mgombea wa ACT naye alipewa nafasi hivyo hivyo kama walivyopewa wengine wote, na yeye alete wagombea wake kuthibitisha uhalali wake. Kwa bahati mbaya au nzuri sijui, mgombea wa ACT ameshindwa kuthibitisha, alithibitisha mtu mmoja tu kati ya wote ambao walipaswa walete wathibitishe. Kwa kushindwa kuleta wadhamini ambao walionesha kwamba ni wakugushi, mtoa pingamizi alisema wakugushi, na ilibidi waletwe hapa tuthibitishe pasipo na shaka kwamba wapo, ni halali na sahihi ni zao. Mgombea wa ACT ameshindwa kabisa kuleta isipokuwa huyo mmoja. Na kwa sababu hiyo mimi nimeridhika kwamba Pingamizi la Ole Nasha kwa kwenda kwa mgombea wa ACT ni pingamizi halali, kwa hiyo pingamizi lake limekubaliwa. Na kwa kukubaliwa kwa pingamizi la Ole Nasha kwenda kwa mgombea wa ACT, maana yake ni kwamba mgombea wa ACT ameshindwa kukidhi idadi ya wagombea, wadhamini waliohitajika, na kwa hiyo mgombea wa ACT amepoteza nafasi hiyo, anaondolewa na hataendelea na mchakato. Kwa hiyo kwa nafasi ya ubunge watakaoendelea na mchakato ni wawili, William Tate Ole Nasha na Jacqueline Swai au Aisa Swai. Hao ndio watakaoendelea na mchakato. Nadhani kwenye ubunge nimeeleweka. Kwa udiwani kulikuwa kuna pingamizi la kule Enduleni. Kwa kifupi tu ni kwamba pingamizi lililowekwa na mgombea wa Chadema, amemni mgombea wa CCM dhidi ya mgombea wa Chadema. Pingamizi lile la kutoka CCM ambalo liliwekwa na Emmanuel Shangai limekubaliwa. Na kwa sababu hiyo mgombea wa Chadema amepoteza nafasi. Lakini tulikuwa na pingamizi lililowekwa kule Ngorongoro lililowekwa na Simon Saitoti dhidi ya mgombea wa Chadema, na kwa hiyo pingamizi la Saitoti limekubaliwa na mgombea wa Chadema amepoteza nafasi. Kule Balbal mgombea wa Chadema pia aliwekewa pingamizi na pingamizi ile limekubaliwa, na kwa sababu hiyo mgombea wa Chadema amepoteza nafasi. Sale, mgombea wa CCM alimwekea pingamizi mgombea wa ACT. Tumechambua lile pingamizi. Mgombea wa ACT amethibitisha uhalali wa majina yake, na kwa hiyo pingamizi lile tumelitupia mbali. Mgombea wa ACT anaendelea kuingia kwenye mchakato. Kwa hiyo wagombea kwa nafasi ya udiwani kule Sale ni wawili, wa CCM na wa ACT, wote wataendelea. Naam, watatu, sorry. Wako watatu, wote wataendelea. Na ACT na Chadema na CCM. Kwa hiyo wataendelea hao. Alafu wapi pengine? Rorien. Rorien mgombea wa Chadema aliwekewa pingamizi. Kama tulivyofanya kwa wabunge, tuliwataka hawa wote, na hoja ni ile ile kwamba ni wakufoji. Kwa hiyo tukawaita wote wawili, na wote wawili tukataka kusema sasa, kwa kuwa tuhuma zenu, wewe unamtuhumu huyu kwamba amefoji na wewe unamtuhumu huyu kama amefoji, sasa nyinyi wote wawili kila mmoja alete watu wake wale wanaotuhumiwa kufoji, yani wale wadhamini. Mgombea wa CCM amemudu kuwaleta hapa na wameonekana, na mgombea wa Chadema ameshindwa kuleta hata mmoja, hata mmoja. Kwa hiyo tu maana pingamizi yaliyowekewa na mgombea wa CCM limekubaliwa.
Na kwa sababu hiyo mgombea wa Magaiduru kupitia Chadema amepoteza nafasi hiyo.